إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Tuliishia jana katika aya nambari 29 na leo tunaondokea hapo hapo kwenye aya nambari 29 inshallah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatili, msidhulumiane kwenye mali, baadhi yenu wasile mali za wengine kwa batili, kwa kuwadhulumu. Illa an takuna tijaratan, mali za wengine mtakula itakapokuwa ni kwa misingi ya biashara. An taradhi minkum, biashara itakayofanyika kwa maridhiano baina yenu. Hata hiyo biashara, kwenye biashara watu wanadhulumiana. Kwa ujumla, aya imekataza kudhulumiana kokote, na ndio maana hata hiyo biashara Allah akasema an taradhi minkum, biashara itakayofanyika watu wote waliohusika katika biashara wako radhi. Wala taqtulu anfusakum, wala msiuane. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu hajawacha kuwa ni mwenye rehema. Waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma, na yoyote kati yenu atakayefanya hivyo ilivyokatazwa kudhulumu. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo, yani kula mali ya watu wengine kwa kuwadhulumu, udwanan wa dhulma, anafanya kiuadui na kwa kudhulumu, fasaufa nuslihi nara, karibuni hivi tutamuingiza motoni, au tuseme tumeshamuingiza motoni tayari. Maana akimaliza tu muda wake wa kujidai hapa duniani kesha hukumiwa hivyo. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na suala la mtu kuadhibiwa mbele ya Allah ni jepesi. Asifikirie mtu kwamba anatisha tu alafu tukifika huko mambo yamegeuka. Hilo jambo la kumwadhibu mtu aliyekosea kwa Allah jepesi. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajitahidi kuepukana na yale makosa makubwa makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, basi haya madogo madogo mnayoteleza mara kwa mara inakuwa ni wepesi kukusameheni. Juhudi yenu katika kukimbia kufanya makosa makubwa ikionekana, basi mkiteleza kwa makosa madogo madogo Allah anakuwa mwepesi sana kusamehe. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni kwenye maingizo mema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Mola mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musiliane mali zenu baina yenu kwa batil. Ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasulahu, enyi watu mliomsadiki Allah na mtume wake, la yaakulu ba'dukum amwala ba'dhin bilbatili, baadhi yenu wasile mali za watu wengine kwa batil, baadhi yenu wasiwe wanawadhulumu wengine. Wa huwa kullu tariqin, kula mali ya watu kwa batil ni kila njia, kila aina ya muamala, lam tabihu sharia, muamala ambao sharia haikuhalalisha. Kasarikati wal khiyana, kama kuiba au kufanya khiana, ukapata pato kwa sababu ya khiana. Wal ghasb, au kupokonya au kunyang'anya, wewe ukapata ulichopata kwa kunyang'anya kwa sababu una nguvu. Wariba, au kufanya miamala ya riba. Walqimari, au kufanya michezo ya kamari, mambo ya kubahatisha. Wama shakala dhalika, na yale ambayo yana sura au shepu kama hiyo, yote ni kula mali za watu kwa dhulma. Kama wewe una kampuni ya kuchezesha michezo ya kubahatisha, yani unazikusanya pesa za watu wengi kiurahisi, wewe ukatajirika, ukala, ukaishi vizuri, watu unawatumainisha tu kwamba karibu utakuwa milionea. Yani wewe andika neno moja tu unakuwa milionea, jaribu ubahatike. Unazikusanya, unazikusanya, unazikusanya. Hiyo si njia halali kwenye Uislamu. Musiliane mali zenu baina yenu kwa njia za batil, illa an takuna tijaratan an taradhi minkum, ila mali za watu wengine mnaweza kula kwa misingi ya biashara ambayo wanaohusika kwenye hiyo biashara wote wanakuwa wameridhika, hiyo ndio inakuwa halali. Illa ma kana bitariqin shar'iyyin, isipokuwa kula mali ya mtu mwingine kunaruhusiwa pale ambapo itakuwa imepita katika njia ya kisheria. Bitariqin shar'iyyin sharif, kwa njia iliyokubalika kisheria ambayo ni safi na tukufu. Katijarati, kama biashara. Allati ahallaha Allah, biashara ni njia ambayo Allah ameihalalisha. Kwa mkifanya biashara hapana matatizo, hiyo ni njia safi na halali. Qala Ibn Kathir, na amesema Ibn Kathir, alistithnau munqati, hiyo ila ni istithnau munqati. Hapo aliposema ila hili, basi ndo hilo, ila biashara ndo basi biashara. Njia nyingine za panya Mission Town hazifai. La tataatu alasbab almuharrama, musizitumie sababu za haramu za kujipatia kipato, fi iktisabi alamwali, katika kuchuma mali. Lakini almatajiri almashrua, lakini mifumo ya biashara iliyokubalika kisheria, allati takunu an taradhin min albai' walmushtari, misingi au mifumo ambayo inakuwa ni maridhiano baina ya muuzaji na mnunuaji. Fafaluha, kwa misingi kama hii fanyeni miamala ya kubadilishana maslahi. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiuane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Allah ni mwenye rehema kwenu. Kwa hiyo mtu asijiue mwenyewe wala asimuue mwenziwe kwa sababu ya shida zilizopo duniani au makosa waliofanyiana. Kuua ni kosa kubwa sana. La yasfiku ba'dukum dama ba'din, baadhi yenu wasimwage damu za wengine. Watabiru anhu, kinachozingatiwa hapa kwenye hili katazo, biqatli nafsi, kuua nafsi, lilmubalagha. Allah kasema wala taktulu anfusakum, pakatajwa nafsi, maana yake ni mubalagha, ni msisitizo.
Fi zajari, katika kukemea jambo hilo, msiuane. Au huwa ala dhahirihi, au tuichukulie kwa dhahiri yake neno kumwaga damu, dhahiri yake bimaana lintihari, maana yake ni kumchinja mtu ukaimwaga damu yake. Wadhalika min rahmatillahi bikum, wadhalika min rahmatihi taala bikum, hiyo ni katika rehema yake Allah mtukufu kwenu, kakuwekeeni sharia za kulinda maisha yenu. Waman yafal dhalika udwanan wa dhulma, mwenye kufanya hivyo kaua au kala mali ya mwingine, anadhulumu mali za watu wengine akajikusanyia yeye, au anatoa roho za watu wengine kwa manufaa yake yeye. Waman yafal dhalika, anayefanya makosa hayo, udwanan, kwa sababu ya uadui tu. Kwa nini ikawekwa neno udwanan wa dhulma? Kwa sababu hata sharia ya dini imehalalisha kuua. Kwa hiyo kama kuna mtu kafanya kosa akapelekwa kwenye mahakama yenye maamuzi, adhabu yake ikawa ni kifo, na yule ndo anauawa, lakini inakuwa kauawa kihalali, hajadhulumiwa, kaua, mashahidi wamepatikana wa kuthibitisha kuua kwake, halafu hapakufanywa hukumu tu ya kienyeji, kapelekwa mahakamani, kaulizwa maswali, wameulizwa mashahidi, wapo walalamikaji. Kama ushahidi umenyooka, mahakama itatoa maamuzi kwa mujibu wa sharia iliyopo. Anayeua auawe. Kwa hiyo kuua huku sio kosa, kwa sababu sharia ndio imesema, Allah ndiye aliyeagiza kunusuru maisha ya watu waishi vizuri. Wale wanaohobi ya kuuaua wauawe na wao, maana mkiwaacha ndo wataendelea kufanya hili jambo. Aliyeua auawe, kusalimisha na watu wengine, kuwaweka katika amani, waishi vizuri. Kwa hiyo anayefanya kuchukua mali ya mtu kwa kumdhulumu, si kwa njia halali, au anayetoesha uhai wa mtu kwa kumdhulumu, huyo ndo Allah anazungumza, anayemzungumzia. Waman yafal dhalika udwanan wa dhulma, anayefanya makosa hayo ya kudhulumu mali ya mtu au roho ya mtu kwa sababu ya uadui wake au tabia yake ya kudhulumu, fasaufa nuslihi nara, karibuni tupunde tu tutamtia motoni. Maana yake waman yartakib ma nuhiya anhu waman yartakib ma naha Allahu anhu, mtu atakayeyafanya haya ambayo Allah ameyakataza, mu'tadiyan, kwa sababu ya dhulma tu, jeuri yake tu, hakuna sababu ya msingi kwa nini auwe, akaua tu kwa jeuri yake. Dhaliman, aliyekuwa ni mwenye kudhulumu, la sahwa, si kwa sababu kasahau, wala khataa, wala si kwa sababu ya mistake, bahati mbaya, makusudi kadhamiria auwe, makusudi kadhamiria adhulumu. Fasaufa nuslihi nara, mtu kama huyo karibuni tu tutamtia motoni. Nudkhilhu nara, nudkhilhu naran azimatan, tutamuingiza kwenye moto mkubwa mkali. Yahtariku fiha, aungue kwenye moto huo. Yani unatiwa motoni unaungua, lakini hufi, maisha yako yote yanakuwa ndo yako hivyo. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Allah ni jepesi sana. Msifikirie labda anatisha halafu hawezi kufanya. Wa kana dhalika, linakuwa hili ala Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yasiran, ni jambo jepesi sana. Yani hadha hayyinan yasira, jambo hili la kuadhibiwa mtu aliyekosea kwa Allah ni jepesi mno, rahisi na jepesi, yani linatekelezeka kiwepesi tu. La usuru fihi, hakuna uzito wowote katika suala la kuadhibiwa mtu mwenye hatia mbele ya Allah. Liannahu taala, Kwa sababu yeye Allah mtukufu la yujizuhu shay'un, hashindwi na jambo, kila kitu anaweza. Aya ifuatayo Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtakuwa na bidii ya kujiepusha na yale makosa makubwa mliyokatazwa. In tajtanibu, kama mtakuwa na juhudi ya kujiepusha kabaira ma tunhauna anhu, kuyaendea makosa makubwa makubwa mliyokatazwa. Allah akiona mnajitahidi kukimbia kufanya makosa, mnafata utaratibu, mko vizuri. Mkiwa hivyo, nukaffir ankum sayiatikum, basi tutakuwa wepesi sisi kukusameheni makosa yenu madogo madogo. Yani in tatruku ayuha almu'minun, ikiwa mtaacha enyi waumini, adhunubu alkabair, madhambi makubwa makubwa. In tatruku ayuha almu'minuna, kama mtaacha nyinyi waumini, adhunuba alkabair, madhambi makubwa makubwa, allati nahakumullahu azza wa jalla, madhambi ambayo Allah mwenye nguvu na utukufu amekukatazeni msiyaendee. Akiona mnajitahidi kujizuia kufanya makosa makubwa, namhu ankum, tutakufutieni, namhu ankum, tutakufutieni saghaira dhunub, makosa madogo madogo. Yani ukitenda dhambi ndogo ndogo na ukawa unaonekana juhudi yako katika kuacha makosa makubwa, basi haya madogo madogo unayoteleza kidogo mara kwa mara, Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe. In tatruku ayuha almu'minuna dhunuba alkabaira, adhunuba alkabair, kama ninyi waumini mtakuwa mnaacha makosa au madhambi makubwa, allati nahakumullahu azza wa jalla anha, makosa ambayo Allah mwenye nguvu na utukufu anakukatazeni. Namhu ankum, tutakuwa tunakusameheni tunakufutieni saghaira dhunubi, madhambi yenu madogo madogo, bifadlina wa rahmatina, kwa fadhila zetu na rehma zetu. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahala pema. Yani nudkhilukumul jannata, tutakuingizeni peponi. Dara alkaramati wan naimi, ni nyumba yenye heshima yenye neema nyingi, ni kwa hala kwenye maisha ya fahari. Mkiwa na discipline, tabia njema, basi Allah anakuingizeni peponi. Allati, hii pepo yenye neema ni pepo ambayo fiha ma la ainu ra'at, kwenye pepo hiyo kuna mambo hakuna jicho limepata kuona, wala udhunun sami'at, na kwenye pepo hiyo kuna mambo hakuna sikio limepata kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki kwenye moyo wa binadamu yoyote kwa sasa. Peponi kidogo inakanganya lugha kwamba peponi kuna mambo hakuna jicho lililopata kuona. Hii afadhali, kwa sababu mpaka uende. Lakini kuna mambo peponi hakuna sikio lililopata kusikia. Sasa sisi tunahadithiwa habari ya pepo, kuna majumba, kuna mashamba, kuna nini. Sasa kusikia kupi? Ndio kwambia kuna lugha ya mkanganyo. Wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki mambo ya peponi kwa sasa hapa duniani kwenye moyo wa binadamu yoyote. Maana yake mara nyingi tukisoma Qur'ani, Allah huwa anasema ninapiga mfano na kupigieni mfano, mfano wa pepo. Sasa kitu mfano ni sample, specimen, bidhaa yenyewe iko kama hivi, kama unavyoenda dukani ukakuta vimetundikwa tundikwa, au unavyopewa buku catalog, kifaa chenyewe kiko hivi, lakini sio kifaa chenyewe halisi, umepewa mfano wake. Kwa hiyo na maisha yenyewe ya duniani tulionayo, pamoja na vitu na neema vizuri vilivyopo, tunavyojivunia, tunavyotoana roho kwavyo, Hivi si havifanani kwa chochote na vitu vya huko peponi.